Angalia pia tumetoka safari, kuna kafatigue ndani yake, then unapata players wamekuja, they've been working kwa matope, sasa inakuwa kuna kale kafatigue kidogo, lakini nadhani tutarekebisha. Unajua the moment mtu anafanya kitu poa huwezi anza kumtoa nje just because of changes. Just at least unafaa make changes zile zinakulazimisha kuchange, lakini kama sasa zikulazimishi, you just keep the same team.
Next target ni kuwa kwanza tusifungwe bao. Juu ukiangalia kwa mechi mbili zimepita tumefungwa bao 4, tumefunga moja. Kwa hiyo maisha nyuma tunaliki sana. Tunaweza kuzuia kwanza hata kama tunaweza pata nil nil, ndio tufikirie mambo ya sasa kupata bao. Juu kama tuna concede bao mbili kwa average kwa game si mzuri kwa upande wetu. Kwa hivyo then can we keep a clean sheet? Juu tuka keep clean sheet na tufunge bao moja kala, inamaanisha tuna chance kubwa kupata point tatu. Kwa hivyo first work defensively organization yetu ndio tuza keep clean sheet ikiingiana, then to go forward hapo.
Mimi sijakaza, nilikuwa naaminia timu yangu, nikajua tunachukua ushindi, so sikukaza. This was an easy win. Nilikuwa najua tusha win hiyo game, so there's no need ya kukaza.
Mmeanza upya.
Tumeanza upya, tumefuka sasa. We are going for the title. Unataka kutoa hapo huyo tembo amekaa hapo juu, unataka anguke chini.
Huyo ni mtu.
Alama ni 4 saa hizi, lakini Ingwe iko na game in hand.
Tuko na
Hiyo game in hand iwekwe hata kesho mmalizane na Nairobi United.
By the way, hata kesho hakuna kitu tunafanya. Nairobi United wakuja tucheze hapa, hata kama wataweka saa 7 ya usiku, tukuje tu tuwapige, tuchukue points zetu tatu, turudi juu ya table. Hiyo kitu inatusumbua sasa ni kukua tu hapo juu ya table, ndio inatusumbua sasa hivi.
FC ni timu kubwa.
Hii ni yenu hii msimu.
Wewe unauliza.
Unauliza.
Hii tushachukua. Hata kikombe shaandikwa AFC Leopards, ni vile tu siku ya kupeana ndio bado.
Nakwambia siku hizi hata ukilala hivi ukiamka unaota tu Ingwe. Hata mtoto akizalia ako kwa tumbo akitingika hivi ni Ingwe. Timu kubwa hii.
Kwa hivyo hii season ligi watu wengine watafute namba 2, 3 na ile FKF Cup.
Hata hiyo wamalize tu mapema. Tushaenda.
Kitu ya kwanza naomba tu sekunde 3 niimbe tu kawimbo kamoja.
Haya, twende nalo.
Omundu ochayanga ingwe yefwe alialwa mwikulu. Omundu ochayanga ingwe yetu alialwa mwikulu. Ingwe power. Power. Na power ndio hii ya Ingwe, tuko na power already.
Ndio hiyo. Kwa hivyo unasema leo ukikuja hapa Nyayo ulikuwa sure mtashinda. Ilikuwa tu swala ya mabao ngapi?
Kitu ya kwanza mimi nilikuwa nimeambia Posta Rangers mapema kama Washington Bulaki mganga wa FC Leopard. Mabao 3, lakini kuna referee tunyima penalty. Tumekubali ntuni, lakini ilikuwa 3-0, ilikuwa tumeona mapema. Lakini tumeshashinda, tulikuwa tumeona hawa jamaa mapema. Kwa hiyo kampuni hiyo ni kampuni zilipendwa. Hiyo ni chukua point tukienda. Hiyo sio ati kufanya kazi ngumu hiyo. Yeah.
Baada ya draw saizi unaokota ukisonga, unaokota ukisonga.
Kitu yenye iko Nairobi United. Tuko nao game in hand. Watupatie point tatu mapema. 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 Alafu the next victim ni Shabana. Shabana kozi wanaitwanga hawa jamaa wa kelele kelele. Nataka tuchukue point 3 mapema. Tuendelee mapema kwa sisi our final destination ni Cairo. Tunataka tuonyeshe Kenya FC Leopard ni ile timu ya Continental Trophies kama Al Ahly, Zamalek, kwa tumeshachukua passport already. Yeah. Tafadhali kama wewe uko na uwezo anza kutafuta passport mapema.
Mapema.
Safari ni ya Cairo.
Safari ni ya Cairo.
Ni hapa.
Kozi hauwezi na Cairo kama huna passport.
Ya Cairo.
Kama unataka kwenda kucheza na mtu kama Mohamed Salah, mtu kama Kudus, Amrabat, chukua passport.
Mtu kama Ziyech.
Ziyech, chukua passport upande ndege. Hata mwenyewe mliona timu ya kwanza kupanda ndege hapa Kenya kwenda Mombasa ilikuwa FC Leopards. Na wajamaa wanang'oa macho wanashangaa, mlitoa wapi pesa? Hatuko Illuminati, tumeshajipanga already. Tumeshajipanga.
Mafans wanalipa ticket.
Gor ikicheza kidogo pale, Gor wameshaanguka.
Gor wameshaanguka.
Lazima ligi ni yetu.
Kesho tuko nyuma ya matano.
Ligi ni AFC Leopards na mshajua ligi ni AFC Leopards. Hata wewe unajua, si unajua?
Yeah, najua.
Unajua mojui.
Najua.
Sasa tunaongea nini? Tushamaliza story.
Hata Ruto anajua, hata Ruto anajua ligi ni AFC Leopards.
Hata Ruto anajua tunajua. Hata Ruto anajua hii ligi ni ya AFC Leopards.
At any point this match ulikuwa na pressure baada kwanza ya Posta Rangers kufunga bao ya kwanza?
Yeah, second half. Tuliallow Posta wakarudi kwa game na ilikuwa kitu ingine imenipatia pressure sana mpaka nilikuwa nimekaza, but I'm happy for the win. But game management second half tumekuwa down na inafaa next game tuzidi kurekebisha makosa mingi ambayo tumefanya second half, na I'm hoping that tukirekebisha makosa tumefanya tutakuwa sawa kabisa. Ndio.
Kuna up 4 point gap between FC Leopard na Gor Mahia. Does it worry you that especially kwamba FC iko na game in hand, kwa sababu as you all know, you can never bank on game in hands?
It does not worry me because it's a competition and we have still got many games to play. So I'm hoping that we continue getting maximum points. At the end of the season, if you look at the table, tutakuwa tumesonga mbali. So mimi sistuliwi sana kwa sababu Gor pia hawezi shinda game zote. Na pia sisi tujikaze, tujaribu kupata points 3 kila game. Tutakuwa tu sawa, tutabalance hiyo equation na tusonge mbele kabisa vizuri. Ndio.
Kuna watu ambao mpaka saa hizi hawajacheza na FC Leopard. Hebu wape message.
Nadhani FC sasa si mgeni. Everyone is watching, wamekuwa wakituwatch kila siku. Bibi venye msee amesema, Blackie amesema hiyo ilikuwa zoezi. Gor ilikuwa zoezi, mliona tunawapatia boli wanacheza hawezi tufunga. Leo hawa jamaa wamebahatika na bao yao moja na mmeona venye referee amecheza rafu. Kitu kingine nataka kusema, mimi nataka kuambia Makasi kitu. Umekuwa ukiangalia midfield FC ni kama ndio midfield FC Harambee Stars yetu inataka. Angalia Undo ana control fiti, angalia kijana Kelly. Na sasa hii tuko na kijana mwingine anaitwa Dennis. Wacha tu launch kila siku. Vijana wako sawa. Sijui kila siku msee akienda kuselect team wanaenda kutafuta vijana sijui juu ya pesa, sijui juu ya makatels wamewatuma. Tafuta wajaluo weka kwa team. Unaacha watu wanajua ball, unaenda kutafuta wasee tu bora wanaweza cheza ball uwalete. Hakuna. Sahi kama Makasa ananiona sahi. Angalia team, kuja ground, angalia FC ikicheza. Utapata kila siku Nairobi. Nairobi ndio imeenda pale, imeenda imetuaibisha. Kila siku na group mzima unatoka na 0 points. Na ni juu ya nini? Ni juu ya hizo vitu za match fixing, ndio hizo vitu za macartels. Control ball fit, cheza na ball na watu. Hey.